Tunashirikiana na TANESCO kwa ajili ya mradi wa Mpanga Hydropower kule Kilombero. Ni mbadala wa haraka, na kwa sababu wizara imempata Doto Biteko ambaye ni naibu waziri mkuu, kwa kweli matokeo yanatakiwa yaonekane haraka, na TANESCO wajitambue. Huu ukataji wa umeme unaathiri vitu vingi kwenye mafriji, vitu vingi vya biashara, viwanda ambavyo vinaendelea. Sasa tija yake, kwa nini miaka 7 iliyopita umeme ulikuwa hukatiki? Lazima kujiuliza hiyo. Miaka 7 iliyopita umeme ukatika katika ilikuwa sio nani. Lingine, kuna watu kama sisi tunao implement Mpanga Hydropower, vyanzo vile vya maji kuwa speed up ya uwekezaji wa miradi ile midogo midogo. Serikali ifanye, itoe MOU, makubaliano ya kuleta tija kwenye serikali ili watu wawekeze kwenye umeme. Lakini mkiiweka kwamba TANESCO mimi ni giant na nini bila kuweka vyanzo vya uhalisia, nchi itakuwa haipigi hatua. Rais wetu anafanya mambo ambayo yana mwelekeo wa uwekezaji, na sasa TANESCO ifanye mambo ya uelekeo ya uwekezaji. Tuache mambo ya siasa katika mambo muhimu ya kuwekeza kwenye mambo ya umeme na vitu vingine ambavyo ni kama bandari pia. Tuache mambo ya siasa. Unapoingia swala la biashara ni biashara. Na niwaambie Watanzania wenzangu, ni vizuri zaidi tukashirikiana na vijana tuliowateua wasimamie makampuni haya na mashirika. Tusiingize huko siasa. Tukiingia kwenye biashara iwe biashara, lakini iwe na tija na maendeleo makubwa kwa nchi.